Kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka ya Marekani Greg Berhalter amekiri kumpigia teke mkewe walipohusika katika ugomvi wakiwa vijana. Berhalter mwenye miaka 49 kwa sasa anachunguzwa na shirikisho la soka nchini humo kutokana na madai hayo yaliyowasilishwa dhidi yake. Kwenye ujumbe wapo jana, Berhalter alisema alikuwa amepokea maelezo kutoka kwa mkewe yaliyowasilishwa wakati wa kipute cha kombe la dunia nchini Qatar kwamba atahakikisha amemaliza taaluma yake ya ukufunzi. Ujumbe huo uliotiwa saini na mkewe Rosalind unajumuisha maelezo ya kindani ya tukio hilo lililojiri mwaka 1991. Ujumbe huo ulieleza ya kwamba wawili hao walikuwa wamechumbiana kwa kipindi cha miezi 4 tukio hilo lilipojiri baina yao, na lilijiri ili kuyaboresha maisha yao ya usoni. Akitoa kauli yake, kocha Berhalter alisema ulikuwa ni usiku mmoja walipokwenda kwenye baa moja kujiburudisha na vileo, ambapo yeye na mkewe Rosalind walihusika kwenye majibizano makali yaliyowafanya kutoka nje, na hapo hasira zikampanda na akaamua kumpiga teke mkewe kwenye miguu yake. Baada ya tukio hilo, kocha huyo alisema mkewe alipandwa na hamaki na hakutaka kuhusishwa naye tena, ila baada ya kipindi cha miezi 7 wakaamua kurejeleana na kujenga upya mahusiano yao. Wawili hao wamekuwa pamoja tangu hapo na walisherehekea mwaka wao wa 25 kwenye ndoa katika wikendi iliyopita ya mwaka mpya. Berhalter ambaye kandarasi yake inatarajiwa kujujuka mwezi Disemba mwaka huu amesema ataheshimu uchunguzi dhidi yake. Shirikisho la soka nchini Marekani aidha lilisema litamtangaza kocha mwingine atakayesimamia kambi ya mwezi huu ambapo watashiriki mechi za kujifua dhidi ya Serbia na Colombia.